Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye Operation Teketeza Umaskini, Operation Vutia Pesa Nyingi hapa duniani. Leo tuna topic inasema hivi kwamba wachezee akili na wapumbaze watu namna hizi nne ili wanunue kwako tena kwa speed sana. Inawezekana wewe ni mfanyabiashara, ni mtu wa huduma, lakini umekuwa na changamoto ya kuwapata wateja, kitu ambacho kimekufanya uzidi kuumia, kuteseka na kuhangaika kwamba kwa nini nauza kitu lakini hakipati wateja. Inawezekana umeshaanza kuassociate na imani mbalimbali, lakini pia muda mwingine ukijihukumu na kujiona kwamba ni mtu ambaye una mikosi, una changamoto kubwa kwenye maisha yako. Sasa leo nataka nikupe mbinu za kuweza kuuza kitu chochote kirahisi tu, tena watu waanze kuandamana na kupanga foleni kwenye duka lako, kwenye biashara yako, kwenye kampuni yako ili wapate huduma kutoka kwako. Watu wengine hawaelewi mbinu sahihi za kutumia ili umteke akili, umpumbaze mteja ili aanze kununua kwako. Inawezekana umeshaleta baadhi ya imani kwamba ndio njia pekee ya kuwavuta wateja, lakini leo nataka nikwambie kwamba una uwezo wa kufanya hivyo na uandamwe na wateja. Kanuni pekee namba moja ya kufanya ni kutengeneza ukaribu na wateja wako. Tofautisha ule ukaribu na kukopesha. Watu wengi wanahisi kwamba kuwa karibu na mteja basi ni kumkopesha bidhaa, lakini nataka nikwambie kuwa karibu na mteja sio kumkopesha bidhaa, bali ni kumheshimu, kumthamini na kumuuzia bei nzuri ambayo hatojuta. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba unapomkopesha mteja wako ina maana unamfukuza, ina maana huyo tena sio ukaribu kwa mteja wako. Ukaribu kwa mteja wako ni kumpangia bei na kumtengenezea mazingira toka awali kwamba sasa bidhaa kupatikana hapa lazima ilipiwe hela keshi. Maisha ya kuuza vitu kwa mkopo ni maisha ambayo yatakuchelewesha kupata thamani, kupata faida kwenye biashara yako. Nataka leo tengeneza ukaribu, ongea vizuri na wateja wako, waheshimu, wathamini, wauzie bei nzuri. Nataka nikwambie huo ndo ukaribu ambao utawafanya wale wateja waanze kutangaziana. Wanakwambia ukienda kwa mtu fulani bana anaongea vizuri, ni mcheshi. Nataka nikwambie kwamba acha kununa, acha kukasirika, acha kuwa ni mtu mwenye kiburi. Unaambiwa hiki, unaambia bana usinisumbue. Nataka nikwambie ukisema usinisumbue, wateja wanaambizana, wote watakukimbia na utaanza kuvira vitu mwenyewe dukani kwako au kwenye biashara yako au kwenye kampuni yako. Lakini cha pili ni kutoa ubora wa bidhaa zako au huduma zako. Nataka nikwambie kwamba watu hawaji kwako kununua bidhaa, watu hawaji kwako kununua bei, watu hawaji kwako kuangalia features au tabia za bidhaa, bali wanakuja kwako kununua ubora. Ubora ndo kitu pekee kitakufanya uuze zaidi ya wenzako. Ubora pekee ndo kitu kitakachokufanya ujitofautishe na watu wengine. Ubora pekee ndo utakufanya uzidi kuvutia pesa kirahisi. Watu watatamani waiache kupeleka pesa sehemu nyingine waje kwako. Muda mwingine bei sio kitu kinamata sana kama unauza kitu kilicho bora. Pambana kuboresha bidhaa yako, huduma yako, wala usipambane kushusha bei na kuuza kitu bei rahisi. Nataka nikwambie utaandamwa na wateja kwa spidi. Lakini cha tatu ni eleza bidhaa au huduma yako vizuri sana. Nataka nikwambie kwamba maelezo lazima kiwe ni kitu cha msingi. Lakini pia kwenye maelezo usianze kutaja oh, bidhaa yangu ni ya bei chini, mara bidhaa yangu imetoka Japan, mara bidhaa yangu imetoka China, bidhaa yangu ina muonekano mzuri, mara bidhaa yangu ina picha nzuri zinaonekana vizuri. Nataka nikwambie watu wanahitaji majibu, matokeo na suluhu la matatizo. Kwa ukiweza kueleza bidhaa yako kwa kuonesha itawasaidia nini, itawapa faida gani wateja, ni nini watakipata baada ya kutumia bidhaa yako, ni matokeo gani ya dhati chanya watayapata baada ya kutumia bidhaa yako. Nataka nikwambie kwamba ndo utaweza kuuza, na hii ndo speed ambayo itakusaidia uuze haraka sana. Lakini cha nne na cha mwisho ni wekeza kwako. Nina maana gani? Watu wengi wanauza bidhaa lakini hawazijui bidhaa zile. Wanatoa huduma lakini hawana utaalamu wa kutosha juu ya huduma. Ukiwa sio mtaalamu wa kile kitu unachokiuza, watu wataanza kuona matapeli, watu wataanza kuona wewe ni mdanganyifu, watu wataanza kushusha thamani na kutangaziana kwamba huyu anatuuzia kitu feki. Lakini nataka nikwambie, yawezekana unatoa huduma, jiboreshe, ongeza ujuzi, ongeza maarifa juu ya kile kitu.
Unafanya biashara, ongeza ujuzi juu ya pesa, namna ya kudili na wateja na namna ya kuboresha maisha yako. Nataka nikwambie, kadri unavyowekeza kwako, ukajiweka safi, ukajiweka smart, ukawa imara kwenye kila kitu unachokifanya, watu wataanza kuja kwako kwa sababu wanaona kuna nuru, wanaona kuna majibu ya maswali yanayowasumbua kila siku. Watu hawaji kwako kwa ajili tu wakufurahishe na kukupa pesa, ila ni huduma au ni thamani gani wanaipata ili waweze kuilipia. Ni kitu gani cha ziada unakitoa ili waweze kukilipia? Ni matokeo gani unayaweka kwenye maisha yao? Ni furaha gani unawatengenezea ili waweze kukulipa kulingana na kile kitu unachokifanya? Kumbuka, watu hawalipii bidhaa bali wanalipia matokeo. Watu hawalipii bidhaa bali wanalipia ile faida wanaoipata, thamani wanaoipata. Tengeneza thamani kwenye maisha yako, nakupa uhakika utamvutia kila mtu, na watu bora wenye pesa wa kutaka kukulipa na kutokusumbua watakuja kwa spidi na maisha yako yatasonga mbele kirahisi sana. Nataka leo zingatia ubora wa kila kitu unachokifanya. Watu bora ndo wanaolipwa pesa nyingi hapa duniani. Asante sana, see you on the next lesson.